Tulikuwa na Mheshimiwa Godbless Lema hapo. I hope umefuatilia kupitia Power Breakfast. Ila kuna kijiswali changu kimoja tukimebaki cha mchongo. Kwa nini ulikuwa una zile kura unazikunja kama noti?
Kwanza kule ndani kulikuwa kuna tension sana na kulikuwa na message nyingi zina circulate kwamba kuna fujo, kuna kitu gani, kuna kitu gani. Sasa psychology ilikuwa ni sisi hatukuwa na tumepanga fujo yoyote, na kwa sababu kimsingi tulikuwa tunashindana kwenye kiti timu yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka Boni nimpe comfort Boni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimpa comfort Boni, tampaje comfort? Na wakati tension mle ndani inaendelea, nilituma hata message nyingine ya kuambia wale wana mabadiliko, tulikuwa tunawaita wana mabadiliko, kwamba wawe makini, wasikubali kuingia kwenye fujo yoyote, mtego wa vurugu ndio.
Mtego wa vurugu.
Sasa nikawa hiyo ukikunja zile kura ukazikandamiza, na nilijua yuko live, nikajua Boni wakati kwa akiangalia naona kama
Naona kama chache.
alafu naye Boni naye nafikiri aliingia kwenye mtego wa vurugu. Naye Boni naye alikuwa akizihesabu zake anayaacha juu juu hivi, kwa wanawapa hofu wale watu wake kwamba tuna shida.
Tunashinda.
Sasa mimi nazikandamiza, na baadaye mwisho chini, baada ya kuzikandamiza niziweka chini ya meza. Kwa chini ya meza kama nimezishikilia na mguu kidogo. Hata pale mezani za Boni alikuwa anafanya pale mezani, inaonekana kama ana mzigo. Lakini nishajua mzigo wake mkubwa sana. Sasa baadaye aliambiwa nimpiga. Sababu si yeye anaweka moja moja hivi, nikaa kama hivi. Sasa mimi nikavuta kile kama dola 10,000. Kama hapana, tuhesabu. Sasa tulivyohesabu nikamwona Boni anaomba maji, nikajua kwamba huyu biashara yake imekwisha. Kwa hiyo ilikuwa ni strategy ya kupunguza tense.
Okay.
Na niliona alikuwa anaenjoy. Unajua ukiwa na rundo hivi, na ndio maana nje ulikuwa anasema, mbona za Lema ndogo, nilikuwa naona kwenye social media bana,
Kumbe una sponge.
una punch, una punch, una punch.
Unapunguza pressure.
Unapunguza pale.
Watu wasije kalianzisha.
Na nilijifunza Arumeru Mashariki wakati wa uchaguzi wa Nasari. Katika uchaguzi wa Nasari, mimi na Heche tulikuwa mle ndani kama mawakala, mimi nilikuwa wakala mkuu.
I say, thanks for coming bwana.
Asante sana, asante sana.
Tulikuwa na Mheshimiwa Godbless Lema hapo. I hope umefuatilia kupitia Power Breakfast. Ila kuna kijiswali changu kimoja tukimebaki cha mchongo. Kwa nini ulikuwa una zile kura unazikunja kama noti?
Kwanza kule ndani kulikuwa kuna tension sana na kulikuwa na message nyingi zina circulate kwamba kuna fujo, kuna kitu gani, kuna kitu gani. Sasa psychology ilikuwa ni sisi hatukuwa na tumepanga fujo yoyote, na kwa sababu kimsingi tulikuwa tunashindana kwenye kiti timu yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka Boni nimpe comfort Boni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikimpa comfort Boni, tampaje comfort? Na wakati tension mle ndani inaendelea, nilituma hata message nyingine ya kuambia wale wana mabadiliko, tulikuwa tunawaita wana mabadiliko, kwamba wawe makini, wasikubali kuingia kwenye fujo yoyote, mtego wa vurugu ndio.
Mtego wa vurugu.
Sasa nikawa hiyo ukikunja zile kura ukazikandamiza, na nilijua yuko live, nikajua Boni wakati kwa akiangalia naona kama
Naona kama chache.
alafu naye Boni naye nafikiri aliingia kwenye mtego wa vurugu. Naye Boni naye alikuwa akizihesabu zake anayaacha juu juu hivi, kwa wanawapa hofu wale watu wake kwamba tuna shida.
Tunashinda.
Sasa mimi nazikandamiza, na baadaye mwisho chini, baada ya kuzikandamiza niziweka chini ya meza. Kwa chini ya meza kama nimezishikilia na mguu kidogo. Hata pale mezani za Boni alikuwa anafanya pale mezani, inaonekana kama ana mzigo. Lakini nishajua mzigo wake mkubwa sana. Sasa baadaye aliambiwa nimpiga. Sababu si yeye anaweka moja moja hivi, nikaa kama hivi. Sasa mimi nikavuta kile kama dola 10,000. Kama hapana, tuhesabu. Sasa tulivyohesabu nikamwona Boni anaomba maji, nikajua kwamba huyu biashara yake imekwisha. Kwa hiyo ilikuwa ni strategy ya kupunguza tense.
Okay.
Na niliona alikuwa anaenjoy. Unajua ukiwa na rundo hivi, na ndio maana nje ulikuwa anasema, mbona za Lema ndogo, nilikuwa naona kwenye social media bana,
Kumbe una sponge.
una punch, una punch, una punch.
Unapunguza pressure.
Unapunguza pale.
Watu wasije kalianzisha.
Na nilijifunza Arumeru Mashariki wakati wa uchaguzi wa Nasari. Katika uchaguzi wa Nasari, mimi na Heche tulikuwa mle ndani kama mawakala, mimi nilikuwa wakala mkuu.